Nakushukuru sana wewe rafiki yangu kwa kuendelea sana kuwa sambamba kwa kufuatilia masomo yetu ambayo tunayatoa kila siku katika kundi hili la Kijana na Maendeleo. Siku hii ya leo mimi mkufunzi wako Lackson Tungaraza nitakupatia somo moja linalosema the more people you serve, the more you earn. Najua kila wakati unafikiria sana juu ya mafanikio makubwa katika maisha yako. Ni vyema. Lakini huwezi kufanikiwa katika maisha kwa kutanguliza ubinafsi, yani ule umimi. Acha dhana iliyoko ndani yako ya kwamba matajiri ni wachoyo au wabinafsi. The rich are not greedy but generous. Wangelikuwa wachoyo, ungeliwezaje kupata na kutumia bidhaa zao kwa urahisi kiasi hicho? Kama unasema Bakhresa ni binafsi, ayo maandazi na energy drink umetoa wapi? Kama Bill Gates ni mchoyo na mbinafsi, hiyo Microsoft package unayotumia umetoa wapi? The rich learn how to give more. The more people they serve, the more they earn. Najua umepata elimu mbalimbali za kukuasa kujiajiri, ni vyema. Lakini kama ndoto yako ni kupata mafanikio makubwa zaidi, ajiri wengine. Mtu aliyejiajiri mwenyewe kama daktari binafsi, yeye ana uwezo wa kuhudumia mgonjwa mmoja mmoja tu. Lakini sheria yetu inasema the more people you serve, the more you earn. Ni vyema uwaajiri madaktari au nesi wengine ili kupata mafanikio makubwa katika eneo lako la biashara au kazi. Anza sasa kufikiria namna ya kuwahudumia watu wengi kwa wakati mmoja. Tumia mitandao ya kijamii vyema kama Facebook, Instagram, Twitter kukuza biashara yako. Hii ni karne ya taarifa, sio karne ya viwanda. Acha kufikiria ya kwamba mitandao ya kijamii ni ya wauni tu. No. Mfano Facebook sasa hivi ina watumiaji zaidi ya milioni ambao wako active. Ni eneo gani la biashara utapata watu wa idadi hiyo kwa wakati mmoja? Ni wewe tu kutoa thamani yako kwao kuanzia sasa. Fikiria nje ya box na uanze kuhudumia watu wengi sasa. Kipato chako kitaendana na idadi ya watu utakao wahudumia. Wakina Bakhresa na Mengi wanahudumia umati mkubwa wa watu. That's why wana mafanikio makubwa. Kila siku wanaongeza idadi ya watu wanaohudumia. Na ndio